Mtazamaji wa Jatu Talk TV pamoja na Rick Media pamoja na Global TV na media zingine kama Millard Ayo na zingine ambazo tutashirikiana nazo huko Tarime siku ya tarehe 12 na kabla ya hapa ambapo tupo kwenye msafara kuelekea Tarime, na kikubwa ni buku tano inatosha hisa za Jatu PLC. Tuko na mastaa kibao, A-list ya wasanii wa Bongo Flava, A-list ya wasanii wa Bongo Movies, A-list ya wasanii kutoka katika industry ya comedy na kadhalika. Tuko nao kuhakikisha mambo yanaenda vizuri huko siku ya tarehe 12 Tarime. Hii ni Mshushe Challenge. Katika gari letu kuna watu wengi sana ambao tumesafiri nao. Sasa kituo cha mbele hapa tunataka tumshushe mtu. Wewe unamshusha nani?
Kuna ndeko moya hivi kana unamjua ndeko moya hivi ako amevala nguo moya ya blue. Yule mushesha show wa show yule. Show mwamba show. Yule ndeko hata mushushe hapa tumwashe tutamchangia hata na huyu audi kwa bashi nyingine.
Hii inaitwa Mshushe Challenge, au sio?
Naam.
Katika gari letu tulivyoanza safari mpaka kufikia hapa Shinyanga sasa tunaelekea Tarime. Tunataka mtu mmoja umshushe kwenye gari abaki Shinyanga, sisi tuendelee. Nishushie.
Wa kumshusha mtu mimi? Mimi na Masantula.
Masantula.
Bwana Ringo anamwambia Masantula
abaki Shinyanga, sijui kwa nini. Ringo kajitambulisha mbunge, mheshimiwa mbunge. Wewe cheo kingine?
Mimi ni inshallah mimi naweza ngaja kwa DC.
DC.
Ya RPC.
Kwanza DC nataka nije DC ni nani?
DC ni District Commission Giant.
DCR. Hebu tuondoke. Mshushe Challenge. Mwanangu, safari yetu tumeanza kutoka Dar es Salaam mpaka sasa tuko Shinyanga na tunaelekea Tarime. Kwenye Mshushe Challenge yetu wewe unamshusha nani?
Namshusha anaitwa sindano. Anatushuti tusishutiwe.
Bwana director Sindano tunashusha Shinyanga, si ndani ya safari. Nishushie mtu ndugu yangu, nishushie.
Mimi nitamshusha dereva kwa kweli, mwendo unaenda mdogo sana.
Bwana, siku tatu hapana. Kwa sababu ya usalama wetu tunasafiri, tuna relax. Jamaa anakuambia namshusha dereva. Ndugu yangu, bwana unamshushia nani?
Mimi yani nitamshusha mtu yoyote yule.
Oya, Mshushe Challenge imebamba sana. Mtu yote utaangalia vigezo gani?
Yaani cha kwanza kabisa mtu nitamshusha. Yaani mtu ambaye kwamba mtu akitulia tu mpole, mimi sipendi. Yaani safari tunaenda afu mtu mpole katulia tuli. Anapooza safari.
Rachel, samahani dadangu, mambo vipi?
Oh, mambo.
Kwema?
Yeah.
Safari yetu kutoka Dar es Salaam mpaka sasa Shinyanga, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajali.
Yeah, Mungu anajalia, tuko salama, tunashukuru Mungu kwa sababu tuko hatujapatwa na chochote, yaani ni Mungu tu.
Naam, kuna kitu tumekiwaza tukifanye na ndugu zetu kinaitwa Mshushe Challenge. Safari hii tuko Shinyanga au muda huu tupo Shinyanga. Kuna mtu nataka tumbakishe Shinyanga, sisi tuendelee na safari yetu. Unamshusha nani dada Rachel?
Hey, jamani, sasa tumshushe nani?
Shushe tu mtu tunambakisha bwana.
Hapa kumshusha mimi nahisi nani wewe? Kumshusha hapa. Nani wanaitwa?
Wewe tutajie tu tangu alizozipata tutamjua.
Au Enoki tumshushe.
Enoki Bela shock. The best na tatizo anabaki Shinyanga, sisi tunaendelea. Hapo The Best mwenyewe yuko hapa. Mwanangu vipi?
Poa tu.
Kama kawa.
Fresh.
Mbona kama kinyonge nakuaje?
Sasa kama mimi nishuke hata kuna raha gani? Hamna raha.
Hebu wewe nishushie mtu. Baki naye mtu. Mbona licho kasha kudondosha.
Kuna mwamba kwanza afu mtabidi mmwambie yani kwamba atakapobaki hapo mmwambie bwana kwamba kuna brush zile pia zitumie zile kwa ajili ya kuosha meno nini. Mwamba mmoja hivi kavaa kama nini huyu? Sweta ile kijani kijani. Anaongea naye. Ndio mwambie.
Dada Melda, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko bomba.
Sasa kutoka Dar es Salaam mpaka Shinyanga hii bana, sisi tuna kitu kimoja kinaitwa Mshushe Challenge. Mshushe Challenge lazima mshushe mtu mmoja Shinyanga baki ili safari iweze kuendelea. Nishushie mtu.
Nataka nikushushe
Kwenye gari yetu nishushie mtu abaki Shinyanga, sisi tuendelee.
Mkali wenu.
Kwa nini?
Ana makelele.
Watu wa dini hawapendi kelele. Mkali wenu anabaki Shinyanga. Huyo ni Imelda. Tuna kitu kinaitwa Mshushe Challenge. Shinyanga hapa lazima baki mtu mmoja ili safari yetu iweze kuendelea. Hebu nishushie mtu mmoja kwenye gari yetu.
Yule nini yule? Yule nani? Nani yule? Nani bwana huyu? Huyu hapa Steady Show Shoro Mwamba.
Jamaa na nini? Mbona shushwa na watu wengi? Adoki mimi natajwa na watu wewe watatu.
Anatajwa? Are you sure?
Adoki ngoja nikuache. Twende kwanza tukamhoji yeye. Ana nini mbona kashushwa sana? Tunataka tumwache mtu mmoja afu sisi tuendelee na safari yetu. Unaona mshusha nani kwenye gari?
Mimi sijapenda tumshushe mtu yoyote.
Mshushe Challenge, naomba unishushie mtu mmoja Shinyanga, sisi tuendelee na safari.
Hamna hata mmoja, wote tuende nao tu.
Tunataka mtu mmoja abaki.
Hamna.
Sijaona kumbakisha.
Umenisikilizia swali langu vizuri, naomba unijibu.
Mimi nakushusha wewe.
Kwa nini? Kwa sababu gani unanishusha?
Unanioja mimi siwezi kuongea, si unajua tena.
Eh bana, mimi nashushwa, mimi nabaki Shinyanga. Ngoja malizane na dada yangu mwisho mwisho hapa, tuendelee mambo mengine. Mambo.
Poa.
Unakula wewe?
Napenda.
Na hunenepi.
Ninenepe nitafute nini?
Ehe, unanishushia nani wewe?
Yaani mimi kama mimi. Director.
Mtu wa pili anamshushia director, kwa hiyo I say mambo ni bulbul kabisa. Huyu mwanangu anaitwa Kamongo. Na ukisikia Kamongo anakata huku anasemaga vipi Sholo?
Wa Kamongo analia huku anakata nyonga.
Bwana noma sana. Unasikia vituko hivi. Hivi ndio vituko vya Kamongo. Sasa tuko na challenge moja inaitwa Mshushe Challenge, au sio? Kutoka Dar es Salaam mpaka Tarime ni mbali. Shinyanga hapa nataka tumwache mtu mmoja. Wewe nishushie kwanza mtu mmoja abaki hapa ili mambo mengine yaendelee.
Wakumshusha mimi yani. Mimi wakumshusha mimi Mkongo.
Kongo.
Haya, Mkongo ndo kumshusha.
Kwa nini?
Mkongo sio Mkongo wakumshusha Mkongo kwa sababu gani Mkongo? Mkongo ya halali. Mkongo muda wote yuko macho tu, ana vibe muda wote. Kuna binadamu siku zote unajua binadamu ndio usingizi. Kwa nini halali? Sasa tunalala kwenye gari lakini halali.
Sasa Kamongo, wewe unadhani kuna mtu wewe katika kushusha hii Mshushe Challenge amekutaja labda ushuke?
Yeah.
Unadhani? Unadhani kwanza inawezekana ukatajwa wewe?
Mimi sijui. Mimi sijui lakini mimi ninavyojua, mimi na imani kuna watu lazima nitaje.
Aushushi. Kama nani?
Kuna watu lazima nitaje kwa sababu gani?
Basi ishia hapo hapo. Kwa nini ukutaje? Una matatizo?
Kwa sababu mimi makelele yangu sijui Kamongo tena sinajua.
Eh bwana, Kamongo wewe. Dancer wa Sholo Mwamba. Huyu ameshushwa na watu watatu, anabaki Shinyanga. Sisi tunaendelea na safari. Mwanangu Sholo atakupitia hapa, au sio?
Kumbe mimi ndo nimeshushwa na watu watatu.
Watu watatu wamekuchagua wewe. Kwa hiyo mwanangu wewe jiandae andae, unabaki Shinyanga. Huyo ni Kamongo bwana. Jamaa ana balaa sana. All in all tumeua.